Baada ya mtume kuondoka duniani, yalizuka mambo yakaonekana ni Uislamu, lakini kwa hakika mambo hayo si Uislamu. Al-Imamu Al-Husain akaja kuyarudisha mambo yale yaliyokuwepo wakati wa Hussein, na akauawa na akakubali afe kwa ajili ya kuyarudisha mambo yale. Lakini moja tu, ndugu zangu, mtambue ya kwamba mtume anaondoka katika vitu alivyoviacha na kizazi chake na Ahlul Bait, na akasema ya kwamba mtume hataki malipo yoyote, alipwe na Waislamu. Malipo anayoyataka ni almawaddatu fil qurba, ni kupendwa kizazi cha mtume. Haya baada ya mtume kuondoka duniani yalisahulika, watu walikuwa hawana habari nayo. Huseni alipouawa katika ardhi ya Karbala, akili za watu zikaamka. Jamani, aliyouawa ni nani? Ni yule ambaye Mungu amesema qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Akili zikarudi, fikra zikarudi, kumbe aliyeuawa ni huyu anayesema katika hii aya. Fikra zikaamka, jamani, aliyeuawa Karbala ni yule ambaye mtume alimuweka kwenye nguo akamfinika, ikashuka aya inayosema hakika Mwenyezi Mungu anataka kuwataharisheni na kuwaondosheni na aina zote za uchafu. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Akili zikazinduka, umma ukaamka. Al-ummatu allati kanat mayitatan, umma uliokuwa umelala, umma uliokuwa maiti, kwa sababu ya shahada ya Abi Abdillahi al-Husain, umma ukazinduka kwamba jamani, kuna mjukuu wa mtume.